Yes, shukrani za dhati kwa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, ambapo kila siku unakuja na sisi upate information lakini pia updates mbalimbali kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nikusihi kwamba kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa ili mtu wa kwanza ujipate information hizi pindi tunapozi upload kwenye YouTube channel yetu. Kwa jina naitwa Peter Sawe kutokea HabariKwanza, na mpenzi mtazamaji, tunamwona bado Tundu Lissu akiendelea kuzurura nchini Marekani kama wanavyodai. Na Tundu Lissu bwana leo akiwa Marekani alizungumza na Watanzania wanaoishi huko na akasema kwamba kushambuliwa kwake haikuwa ajali wala bahati mbaya, ila kuna watu walikaa wakaamua afe kwa namna itakavyokuwa fundisho kwa wengine kama yeye. Na amesema eneo alilopigwa risasi hakuwa na ulinzi, na amehoji ni mtu gani mwenye nguvu kiasi gani anaweza kutoa amri ya ulinzi kutolewa mahali wanapoishi viongozi wa juu wakiwemo mawaziri. Aidha, Ijumaa Februari 8, 2019, mbunge wa CCM Dr. Godwin Mollel alidai kuwa tukio la Lissu kushambuliwa ni mpango uliosukwa na Chadema na kutoa sharti kwa chama hicho kuwa wakitimiza atakuwa tayari kuthibitisha. Alisema kwamba atathibitisha pindi Chadema atakapomueleza fedha za ruzuku zinakwenda wapi na mpango aliotaka kuufanya kwa Zitto Kabwe na marehemu Chacha Wangwe walipotaka kugombea uwenyekiti wa chama hicho. Lakini pia mbunge huyu aliyehama Chadema mwaka 2008 alisema kuwa siku ya kufanya uchaguzi baada ya tukio la mabomu ya Arusha, kuna baadhi ya sampuli aliziiba, lakini uongozi wa Chadema ulikataa pendekezo lake na kuzipeleka Afrika Kusini kwa uchunguzi. Mpenzi mtazamaji, zidi kusubscribe YouTube channel ya HabariKwanza ili mtu wa kwanza kabisa upate information hizi pindi tunapozi upload kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Hii ni HabariKwanza 2019, lakini sisi tunaamini kama mwaka wetu wa mafanikio. Ulikuwa nami Peter Sawe. See you next time.